Kwa hivyo siku ya leo tunataka tujifunze kuhusu shukurani, kuhusu kumshukuru Mungu, thanksgiving to God. Haleluya! Tunataka kujifunza kuhusu thanksgiving to God, na siku ya leo tunaenda kujifunza kuona the outcome of thanksgiving, matukio, a result, matokeo ya shukurani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata pengine hata si kwa Mungu peke yake, generally matokeo ya shukurani, hasa sana tunaenda kudwell hapo, matokeo ya shukurani. Tunaenda kuona tunapomshukuru huyu Mungu, Mungu anapotupea nafasi ya kushukuru watu, ni nini hiyo ambayo tunaweza ipata baada ya shukurani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunajifunza hasa sana, tutadwell kwa outcome of thanksgiving, matokeo ya shukurani. Tunaenda kuona wakati tunamshukuru Mungu, wakati Mungu anatupea neema ya kushukuru, ni nini hiyo ambayo tunaweza pata? Ni matokeo gani ambayo tunaweza pata kwa manufaa yetu? Bwana sifiwe. Kwa hivyo tutaanza katika kitabu cha Colossians. Wacha tuanzie kule, tuanzie katika kitabu cha Colossians 4:2. Amen. Wakolosai 4:2. Biblia inasema hivi: Be persistent in prayer and keep alert as you pray, giving thanks to God. At the same time, pray also for us so that God will give us a good opportunity to preach his message about the secret of Christ. Haleluya. Tumeanzia hapo. Biblia hapa inatuambia ni Mungu anatufundisha ya kuwa tuwe persistent in prayer. Jambo la kwanza anatutia moyo wakati tunaomba tuwe wavumilivu, tuvumilie wakati tunaomba. Na wakati tunavumilia, wakati tunaomba, anasema na pia anatuongezea jambo katika maombi yako. Kwanza Mungu anatuambia tuombe, na wakati tunaomba anatuambia tuvumilie katika maombi, na tunapovumilia na anatuongezea tena jambo juu ya uvumilivu. Anatuambia ya kuwa baada ya kuvumilia na kukaa katika hali ya maombi, anatuambia ya kuwa sasa tuwe na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa shukurani, kumaanisha wakati wowote tunaposimama na kuomba, wakati wowote tunapojiwasilisha mbele zake, wakati wowote ambapo tunatokelezea mbele za Bwana, tunatokelezea katika madhabahu zetu za maombi, jambo la kwanza anatuambia tuvumilie. Let us persist, and when we persist, let us pray. Na wakati tunaendelea katika hiyo safari ya kuomba, anatuambia tuwe na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa shukurani. Haleluya. Tuwe na moyo wa shukurani katika maombi yetu, kumaanisha anatuambia wakati wowote maombi yetu yawe na shukurani. Wakati wowote unapotokelezea mbele zake, uwe kwanza ndani ya hiyo maombi anataka kuona shukurani. Have a thanksgiving heart. Have a thanksgiving.
Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi unaweza kuwa unaenda kwa maombi, tumezoea, tunajua tu kumshukuru Mungu wakati unaenda mbele za Bwana, ati anza na shukurani. Mungu asante, asante Mungu, asante kwa hii, asante ni kwa ajili. Katika hiyo process, in your prayers, wakati wowote unahitaji kutoka kwake, wakati wowote una feel that you want to speak to him, anasema enda mbele zake. Wakati anaangalia moyo wako, wakati anaweka sikio lake katika maombi yako, aone hata kama hujasema. Unajua there's a way enye unaweza kwenda mbele za Bwana kwa shukurani hata pasipo wewe kutamka hili neno, Mungu ninakushukuru. Kuna vile unaweza enda mbele za Bwana, unaweza muaga moyo wako mbele za Bwana hata pasipo wewe kuambia Mungu ninataka kusema asante, asante Mungu, asante Mungu. There's a way wakati ambapo umenyenyekea mbele za Bwana, kama ni kukutengeneza Mungu amekutengeneza, kama ni kukufinya Mungu amekufinya. Kwa hakika Mungu akiangalia wewe wakati anakuweka kwa system yake, anaona ya kuwa huyu anatosha. Wakati ambapo wewe kunung'unika haiko katika kinywa chako, wakati wowote unapoishi, upate magumu, upate mazito, upate mepesi, upate yapi, hakuna siku wewe unainua kunung'unika ndani ya moyo wako. Kila ambacho kinadumu ndani mwako, unakuwa na ile kahabit ya kujua hata kama imetendeka, I know my God is in control. Hata kama iko hivi ndani ya moyo wako, you are strong. Unajua, ninajua my God is able. Hata kama hii hali imetokelezea hivi, sitanung'unika mbele za Bwana, sitaenda mbele za Bwana ikiwa ninajikuta nitalia mbele za Bwana. Wacha iwe ni maombi ya kuambia Mungu, Mungu ninakulilia, ni kwa ajili ya hii hali. Ninajua wewe ulisema nikushukuru katika kila hali. Mungu ninakuja mbele zako, moyo wangu Mungu ninakupa, ninasema asante, hata bila wewe kutamka hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving to God. Bwana asifiwe. Na Zaburi naye anasema nini? Zaburi 50, Psalms 50, tukiunganisha na hiyo Colossians. Psalms 50:14. Psalms 50:14 inasema hivi. Inasema hivi: let the giving of thanks be your sacrifice to God. Let the giving of thanks be your sacrifice to God. Mungu bado anatutia moyo. Anasema wacha kila ambacho asubuhi tulikuwa tunafundishwa hapa na Sunday school kuhusu giving. Anasema ile dhabihu wakati umefika katika hali ambayo inaweza kukusukuma kulalamika, kabla hujaanza kulalamika kuwa Mungu nitakupa nini ndio nishukuru, kabla hujaanza kuangalia hapa na pale ni nini ninaweza pea Mungu, Mungu anasema let your sacrifice be that thanksgiving. Wacha hiyo shukrani, kumaanisha hiyo thanksgiving iishi ndani mwako.
Anasema wacha dhabihu yako ya shukurani iwe ni shukurani. Let that sacrifice be thanks. Bwana asifiwe. Wacha hiyo iwe ni shukurani. Bwana asifiwe. Huenda kuna mtu katika moyo wake tangu mwaka huu ulipoanza, pengine unakusudia katika moyo wako, hujawahi patako nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kuambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Na kuambia Mungu thank you. Ni wangapi wetu ambaye tumechukua nafasi tulipokuja mahali hapa tukapata timu ni kuwa ni majira ya kuishi katika maombi yaliyojibiwa. How many of us tumeweka hiyo katika mioyo zetu na kukuja mbele za Bwana na kuambia Mungu, ninasema asante kwa ajili ya hii timu. Ninataka Mungu kukushukuru, kusema tu asante. Pengine wewe ulifikiria tu siku yenye nitapatako kamia nitaenda niambie Mungu asante. Na wengine wetu hata pengine hatujawahi fikiria kitu kama hiyo, bado haijaingia katika mawazo yetu. Wakati mtu anakutendea kitu kizuri, huwa tunasema asante. Na mwaka huu na Mungu pia ametutendea kitu kizuri. Bwana asifiwe. Ametutendea kitu kizuri kwa sababu gani? Alijibu maombi. Tayari tunaishi ndani ya ile maombi ambayo ilijibiwa. Have we taken our times? Tumechukua nafasi zetu ni kwa ajili ya kuja kuambia Mungu asante. Mungu asante, maana mimi ninatembea katika maombi ambayo ilijibiwa. Bwana asifiwe. Huenda bado hatujaanza kuona hayo maombi kwa macho kwa sababu hatujamshukuru. Haijakuja, haijakuwa part of us. Bwana asifiwe. Hatujaiweka iwe ni sehemu yetu, sababu ametenda mazuri. Wakati mtu anakupa pesa, dada Millicent, asante jamani, asante, Mungu akubariki. Hata sikukua, hata sijui leo ingekuwa namna gani. Asante dada, asante, at least umenipa yako unga, asante. Jamani, leo ningelala njaa. And what have we done as the church? Tumefanya nini ni kwa ajili ya hii? Tumeambia Mungu nini? Bwana asifiwe. Wewe kama mtu binafsi, wewe umefanyako jambo lipi? Yaani uliomba kwa muda mrefu na amekuambia nimekujibu, mimi nimekujibu. Sasa tembea katika lile jambo ambalo ulikuwa umeniomba. Have you taken that chance? Umechukua hiyo nafasi hata kukuja tu mbele zake na kuambia Mungu asante? Umechukua nafasi hata ya kuangalia tu chochote ambacho uko nayo na kukuja mbele za Bwana na kusema, Mungu, nimeanza mwaka na wewe umeniahidi ni mwaka ya maombi ambayo ilijibiwa, kumaanisha ulishapeana suluhisho katika maisha yangu. Nimekuja kusema asante. Bwana asifiwe. Umepata hayo maono, hili ndio Mungu kweli pia, kweli huyu mtu amegundua, anaelewa majira.
Tukiwacha hivyo, Mungu ataona ya kuwa sisi hatuna haja, ni kawaida tu. Grace na favor ilikuja ni kawaida tu. Wacha Mungu atusaidie mwaka huu, wacha Mungu atufungue, atupanue katika hali ya kuelewa majira ya Mungu, maana tunaenda kujifunza kuhusu the outcome of thanksgiving, matokeo ya shukurani. Bwana sifiwe. Tunaenda kujifunza matokeo ya shukurani. Wakati unashukuru, what will happen? Wakati unashukuru, ni nini itafanyika? Wakati unashukuru, utapata nini? Wakati utashukuru, utaonyesha Mungu nini? Ama utaonyesha yule ambaye unamshukuru nini? Bwana sifiwe. Wednesday juzi tulikuwa hapa na tukafanya maombi, baba akatuombea, akatuambia kuwa enendeni na miujiza zenu. Na mimi nilikuwa nahitaji katika moyo wangu. Wakati nilikuja kupiga hapa magoti, nilikuwa nahitaji ndani ya moyo wangu, na hili hitaji tangu vile mtoto alipata ajali alirudishwa nyumbani, lakini tulitumiwa daktari, na kila anapokuja Saturday tunamlipa 2000. Sasa ikawa imefika hiyo Wednesday, sioni dalili. Nilikuja tu kwa moyo wangu nikiambia Mungu, haki Mungu, wakati tangu tarehe 6 haya mambo yaliponitendekea, watu wamesimama na mimi Mungu, mpaka hata nakosanga ile confidence ya kupigia tena mtu simu kuwa unisaidie hii, kuwa ninahitaji hii. Mungu, ile option yenye nimebaki tu nayo ni wewe tu, wewe mwenyewe jua vile hiyo 2000 itapatikana. Nimebaki tu na Thursday na Friday. Na Mungu, mimi nakukataza, sitaomba mtu tena pesa. Na wakati baba alituombea na akatutangazia hapa, nikaenda kufika hapo kwa mlango, na Roho wa Mungu akaninenea, akaniambia, je, ushawahi shukuru your uncles wakati waliposimama na wewe? Kumbuka walichanga transport ya kutoa hao watoto huko, walisimama kwa nafasi. Ushawahi wapigia tu simu ya kuwaambia asante? Hey, nikasikia hiyo mzigo katika moyo wangu na sikuwa na credit. Nikatembea nikaambia moyo wangu, mi nataka nifanye nini? Nikifika nyumbani nitafute credit, niwapigie simu niwaambie asante. Niwaambie tu anko, nimepiga tu nisema asante, mulisimama pamoja na sisi. Wacha niwaambie, nikaangalia kwa M-Pesa yangu nikawa na 7 bob, nikanunua credit, nikapigia one of my uncle, nikampigia uncle, nakupigia tu simu, nataka kusema tu asante. Na ile time yenye nilimwambia hivyo, nilihisi kulia, nikaanza kulia. Nikamwambia uncle, nataka tu kusema asante, kwa hakika mlisimama pamoja nasi, wacha Mungu akaweze kuwabariki. Na credit ikaisha. Wakati hiyo simu ilikatika tu hivi, sasa nimekusudia katika moyo wangu nikifika nyumbani nitafute credit nipigie sasa anko wangu tena mwingine. Wakati hiyo simu ilikatika tu na anko ananipigia simu. Halo mama, habari yako? Hey, hey, hey. Na watoto wanaendelea. Acha nikamwambia anko tuko. Hata nilitaka anko kukupigia simu, I'm guilty to speak with you. Ninasikia aibu. Sijapata nafasi ya kukupigia simu.
Akaniambia ati ni uongo. Ya nakuange joke. Kaniambia ni uongo, hukutaka kupiga simu. Nikamwambia nko mbele za Mungu nilitaka kukushukuru. Na akaniambia ya sasa si umeshanishukuru. Sasa unahitaji gani? Kwa saa hii ni mahitaji gani ambayo inawasumbua? Nikasema anko, hitaji ambayo niko nayo ni hitaji ya kila Saturday 2000. Hata Saturday imefika, daktari anakuja, but we don't have that 2000. Akaniambia hii Saturday yenye nakuja nitakulipia hiyo 2000, na Saturday pia hiyo next nitakulipia hiyo 2000. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa chini, hata sijui vile nilikuwa nimekopa credit nimefikisha limit, lakini tena nilijaribu, akanipea chance ya kukopa 5 bob, nikakopa, nikapigia baba, baba nimetoka na ushuhuda wangu katika hiyo maombi, baba bado uko church? Na nilikuwa nimekaa tu hapa hapa tu chini. Nilikaa chini nikasema sasa ndio nikaanza yaani kumbe kuna kitu katika kushukuru, kuna kitu ndani ya shukurani, kuna kitu ambaye inaweza guza mtu ndani ya shukurani. Hiyo ndio wakati nilifika nyumbani na nikaenda nikatengeneza hii message, na nikasema hii message, wakati Mungu tanipa nafasi, nitaenda kufundisha watu matokeo ya shukurani. Daktari jana alikuja alituma 2,000, akaniambia sitakutumia hiyo ingine leo, utakula, takutumia Saturday. Nikasema mkoa sana. Na vile daktari alikuja, unajua daktari alikuja jana akatuambia nini? Haki ninafili tu leo ndani ya moyo wangu, munipe tu 1000. Bwana Yesu asifiwe. Ninafili tu ndani ya moyo wangu leo, munipe tu 1000. 1000 yenye ilibaki, nikaambia mama yangu, hii sasa ikusustain na hao watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kushukurani, hata kama ni kidogo, hata kama hajakupea kile ulitaka. Bwana asifiwe. Hii ndio zawadi Mungu ametupea mwaka huu. Hii ndio zawadi ametupea. Let us show interest. Tuambie Mungu kwa hakika tunakushukuru, maana tunaishi kwa maombi ambayo ilijibiwa. Tuanze kumwambia asante. Haleluya. Outcome number 1, wakati unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The outcome number 1 ni there is increase in thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaangalia katika Luka 9:13 hadi 15. Luka 19, Luka 9. There is increase. Wakati unachukua nafasi yako kumshukuru Mungu, there is increase. There is increase in thanksgiving. Na hapa tunasoma kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, but Jesus said to them, you yourselves give them something to eat. They answered, all we have are 5 loaves and 2 fish. Do you want us to go and buy food for this whole crowd? There were about 5,000 men. Jesus said to his disciples, make the people sit down in groups of about 50 each. After the disciples had done so, Jesus took the 5 loaves and the 2 fish, looked up to heaven, thanked God for them, broke them and gave to the disciples to distribute to the people. They all ate and had enough, and the disciples took up 12 baskets of what was left over. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeanza kuangalia sasa matokeo ya shukurani, na tumesema tokeo namba 1 ni there is increase, kuna muongezeko. Bwana sifiwe. Kuna kuongezeka katika shukurani. Haleluya. Kuna muongezeko, there is increase in thanksgiving. Hapa huyu ni Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Na pale kumbuka, Biblia inasema kulikuwa na wanaume 5,000. Na hapa tukihesabu tuangalie wanaume wangapi wako hapa ndani, pia tuangalie kuwa ni wanawake wangapi. Tutapata idadi ya wanawake kila mahali huwa imezidi idadi ya wanaume. Na Biblia inasema tu wanaume walikuwa 5,000 na hatujaweka mtu watoto. Bwana sifiwe. Hatujaweka watoto. Mwanaume mmoja mke mmoja, watoto 10. Haleluya. Lakini hapa Biblia inasema katika ule uchache, katika ile uchache, katika ile udogo, Biblia inasema Yesu Kristo alichukua na akainua macho yake akafanya nini? Akashukuru. Hakuangalia ule uchache. Yeye alimwaminia yule mwenye vyote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alimshukuru yule aliyepeana hii chache ili awe na uwezo wa kupeana hata vingi. Bwana Yesu asifiwe. At times sisi kama Wakristo huwa hatushukuru Mungu. Ulitaka 5,000 umepata 500, wewe sasa unaona tu hata hakuna kile kimefanyika. Na sasa 4,500 nitatoa wapi? Hawa watu walihitaji vyakula vingi, walihitaji kuona vingi, lakini kwa sababu Yesu aligundua siri ya kushukuru, siri ya kumwambia Mungu asante, siri ya kurudisha shukurani kwa kila ambacho kiko. Bwana sifiwe. Kwa kila ambacho kiko hiyo wakati. Ndiposa akamshukuru Mungu, akaambia Mungu asante, hii ndio iko, tunalibariki jina lako ni kwa ajili ya hii, tunakuinua ni kwa ajili ya hii, tunakurudishia shukurani ni kwa ajili ya hii. Na kwa hakika Mungu naye pia akaona kwa kweli, nikiona nikiwacha hii kiwango hii kitatosha. Ndiposa Mungu akaachilia nini? Increase. Alionea there is an interest, kuna tamanio, kuna kitu ndani ya huyu mtu, kuna appreciation, kuna ile kudhamini kile nimefanya. Bwana sifiwe. Ndiposa Biblia inasema hiyo tu kidogo, Mungu mwenyewe aliamua kufanya nini? Kuongeza. Kwa hivyo wakati wowote unapokuja mbele za Bwana, kumbuka kushukuru Mungu, hata kama hali haiko jinsi ambavyo unataka ikue, hata kama unaona hali hiyo haiko vile umekusudia, ambia Mungu, ninataka kwanza kusema shukuru kwanza kwa ile iko. Bwana sifiwe. Shukuru kwanza kwa ile iko, iwe ni ile ulitaka, ile ni ile hukutaka. Shukuru kwanza Mungu kwa ajili ya hiyo enye iko. Bwana sifiwe. Unataka amani, lakini kile kiko ni fujo. Shukuru kwanza Mungu kwa hiyo fujo, because it is the same God who can change that situation. Ni yule Mungu ambaye ataona ai, unajua kuna vitu tu ambavyo lazima uwe na uwezo wa kuchallenge Mungu. Uwe na uwezo wa kuchallenge Mungu. Mungu aone kweli huyu kweli amestahimili Kuniambia asante kwa ajili ya hii. Kama amenishukuru kwa ajili ya hii, hata nikimpa hii atashukuru. Bwana asifiwe. Hata nikimpa hii atashukuru. Umati ni mkubwa, lakini wamenishukuru kwa ajili ya hili ndogo, kwa ajili ya hii chakula kidogo. Kumaanisha kuna tumaini fulani, kuna katrust kako ndani mwako yenye Mungu ataona. Kwa hivyo this year tuanze kushukuru Mungu, tuanze kumwambia Mungu asante. Hata kama ulianza mwaka kama Mildred, Bwana asifiwe. Ikiwa mwaka ilikuwa fresh, mwaka ilikuwa mbichi, Bwana asifiwe. Sijamaliza hata one week kwa hiyo mwaka. Simu yenye unapokea alo, watoto wamepata ajali, so what? Na kama wamepata wako hai, sijui. Hujui fulani na fulani ndio wako, nimesikia sauti yao, lakini huyu sijui. Bwana sifiwe. Hiyo sijui. Tena na bye bye time kidogo, ameonekana bado. Imefika hospitali ameonekana, hayuko kwa wards zote, kumaanisha ako wapi? Ungejijazia nini? Sababu anasema hayuko kwa wards. Nimetembea wards zote hayuko. Sasa ako wapi? Na pale barabarani watu wameisha, watu wenye walipata maajali huko wameisha, na hayuko kwa wards. Ako wapi? Si unajijazia tu, ako kule huko ng'ambo ingine. Hata kama ulianza mwaka kama mimi, nataka kushukuru Mungu. Nataka kushukuru Mungu. Sikujua naweza kimbia. Hebu ni adieko hizi minutes. Saa 11:54. Simbaki 6 minutes kufika to 6. 6 dakika 7 niko hapa. Hiyo dakika ngapi? Hiyo dakika ngapi? Kutoka Pasama kwa miguu. Haki nakwambia, nilikuwa na tafakari. Nikawa ninasema na nasumbuanga tu, kumbe baba bure. Naambianga baba ati baba, ati unajua natembeanga na watoto kutoka huko Pasama ati kufika hapa, ati natokanga saa 11 na 50 na 40, sasa nafika hapa saa 12:30. Lakini hiyo siku 13 minutes ilikuwa enough. Unajua nakaanga chini nafikiria na ilikuwa aje? Ilikuwa aje? 13 minutes. Nakimbia, na nilikuwa nasema nakimbia wapi? Kwa source ya my strength. Hii hali Mungu, hii hali imenipiga. Imeniondoa nguvu zote kwa mwili. But I'm running to the source of my strength. Ninakimbia Mungu mahali ninaweza pata nguvu. Indeed nilikuja hapa nilipata nguvu. Nilipata nguvu from nilikuja nikakaa hapa. Nikaambia Mungu, sasa nimekuja hapa, ninataka kukushukuru kwa yale imetokea. Kwa maana kama uliruhusu mtoto yangu alikufa, aibu tutapata sisi wawili. Watasema hiyo kutembea yote Mungu wake hakukuokoa mtoto. Kwa hivyo nimekuja hapa, kitu ya kwanza nitie nguvu, kitu ya pili nipe ujasiri, kitu ya tatu Mungu ninataka Nikaketi hapa. Sasa wakati ninaambiwa hivi sarakasi vyote, mimi naambia tu Mungu, mimi nataka kukushukuru, maana ninajua huwezi ruhusu, na kama umeruhusu aibu ni sisi wawili. Indeed God strengthened me. Mungu alinitia nguvu. Nduru nilipiga ilikuwa ile nduru tu yenye niliambiwa sasa yuko kwa ward. Sasa Mungu wako wapi kweli wewe ukiona hapo sasa wapi? Hiyo ndio nduru ya mwisho nilipiga hapa. Na nduru ingine nilipiga nikishukuru Mungu, nikiambia Mungu asante wakati nilisikia sauti ya mtoto, wakati niliambiwa ndio huyu, nikaambia Mungu ninataka kukushukuru kwa ajili ya uhai. Sitaki kujua miguu imevunjika. Wewe ni Mungu wa mifupa. Ninataka kukushukuru kwa ajili ya uhai. Na wakati ilifika hapo, uliza watu wenye walinikujia, uliza huko kwa hospitali, watu walilia. Na wakati nilitoka hapa, ndio ilikuwa mwisho wangu wa kulia. Nilifika nikasema, mradi anaishi, kila kitu inaweza rekebishwa. It is only life that is not reversible. And because God, you have reversed that life, you have reversed that soul. Mungu, vitu vyote wewe uko na uwezo. Uko na uwezo wa kuvirudisha. Hata mpaka wakati niliambiwa ati miguu ilivunjika zote na mkono, nikaambia Mungu, mradi uhai huko mimi nakushukuru. Nilifika huko kwa hospitali, nilikuwa naambia Mama Pamela, hata sijui mahali theater ya Bulanda iko. Wakati alifika, watu wamesimama huko, wataki kuona, wanashangaa atatoka katika. Mimi nimeenda natembea kama jeshi, nimeenda kwanza kufungua dirisha kuangalia, mtu amenyoroshwa, amefungwa kutoka hapa yote mikono. Nikaangalia nikasema, Mungu, mradi anaishi, you are good, asante, maana anaishi. Maana hata madaktari walilia, lakini mi daktari aliniambia, mama, kama huyu ni mtoto wako na uko hivi, you are not serious. Nikamwambia I'm very much serious and I'm sober in my mind. Niko sober, maana nashukuru Mungu anaishi. Nashukuru Mungu. Mungu aliweka hilo neno la shukurani. Niliambia mama yangu, wewe kataa kukula utakufa na utawacha wale wataishi. Tushukuru Mungu maana wako. Mungu ametubebea mzigo, Mungu ametuondolea aibu. Leo hii tungesema nini? The outcome of thanksgiving, kuna increase. Bwana sifiwe. Shukuru Mungu kwa hiyo uchache. Shukuru Mungu kwa hayo magumu. Mungu atafanya njia. Mungu ataleta muongezeko. Mungu atafanya jambo lisilo la kawaida. Kwa maana ni nani anaweza lisha watu 5,000? Wanaume tu peke yake, hatujaweka wanawake, kwa hii chakula ambayo tunaambiwa, kama sio Mungu. Kwa hivyo tujifunze kuwa na shukurani. Shukuru Mungu. Mungu asante. Asante hata kama nilitaka hii ni hii imekuja. Hata kama nilihitaji hii bahasha, lakini hii ndio imenikujia. Mungu asante. Mungu ataona, atakuwa na confidence. Utachochea Mungu kufanya makubwa zaidi ya hiyo. Utachochea Mungu kufanya makubwa zaidi ya hiyo.
Wewe mshukuru tu Mungu kwa hiyo hali ambayo iko saa hii, ambia yeye asante. Outcome number 2, thanksgiving brings a command. Thanksgiving brings a command. Tunasoma katika John 11, kitabu cha Yohana 11. Wacha tusome kuanzia 33, 38. Yohana 11 tusome kuanzia 38. Biblia inasema hivi: Deeply moved once more, Jesus went to the tomb, which was a cave with a stone placed at the entrance. "Take the stone away," Jesus ordered. Martha, the dead man's sister, answered, "There will be a bad smell, Lord. He has been buried 4 days." Jesus said to her, "Didn't I tell you that you would see God's glory if you believed?" They took the stone away. Jesus looked up and said, "I thank you, Father, that you listened to me." Yesu anamshukuru Mungu. I thank you, Father, that you listen to me. I know that you always listen to me, but I say this for the sake of the people here, so that they will believe that you sent me. After he had said this, he called out a loud voice. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani. Shukurani inaleta ile authority, inaleta nguvu, inaleta nguvu katika lile ambalo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta nguvu katika lile ambayo unahitaji. Hapa Yesu Kristo anaenda kwa Lazaro, anapata alizikwa na mpaka familia inasema amenuka. Hali yenye iko mahali pale ni hali ya kuwa ananuka. Hiyo ndio hali iko mahali pale wakati huo, ni hali ambayo ni hali ya kukata tamaa. Lakini Yesu Kristo alipofika mahali pale, alijua, aligundua katika hali hii ya kutoa uvundo, ninapomshukuru Mungu, Mungu atabadilisha hali. Ndiposa Yesu Kristo anafika mahali pale na anamshukuru Mungu. Anaambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Anashukuru Mungu. Ukijiuliza katika hali ya kawaida, anamshukuru sasa Mungu kwa sababu gani? Sababu Lazaro ameshazikwa, sababu ananuka. Anashukuru Mungu kwa sababu gani? Ndiposa neno la Mungu linasema tumshukuru katika kila hali. Amepata ananuka, familia inasema ananuka, but yeye anasema mtaona utukufu wa Mungu ikiwa mtaamini. Na baada ya kuambia hivyo, yeye anamshukuru Mungu. Naambia Mungu asante na kushukuru, kwa maana ninajua wewe ni Mungu ambaye hunijibu. Ninapokukuomba wewe hunijibu. Kwa maneno.
Ingine alikuwa anajaribu kuambia mtu katika hali yoyote ile, God is able. Ikiwa huwa anajibu kwa madogo, hata kwa makubwa Mungu hujibu. Ikiwa huwa anajibu kwa yale ambayo unaona ni mazuri kwako, hata kwa yale ambayo unaona ni mabaya kwako, Mungu hujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hujibu katika hali zote. Ndiposa Yesu Kristo anasema, Mungu ninakushukuru. Anashukuru kwa sababu gani? Sababu anashukuru kwa maana mahali pale kunaenda kutokea na muujiza. Mahali pale historia inaenda kubadilika. Anashukuru kwanza kwa ajili ya ile hali ambayo amepata, kwa ile hali ya uvundo. Mungu asante, maana wewe hunijibu kwa kila hali. Asante kwanza kwa ajili ya hii uvundo, ndiposa sasa tusonge. What next? Utawacha tu hii hali hivi? Ndiposa hata na Mungu akaona, ndiposa Mungu akapeana authority kwa maneno ya Yesu Kristo, na akaamurisha with a loud voice, akamwamrisha Lazaro, akamuita kwa sauti, and there was authority. Baada ya yeye kumshukuru Mungu, baada ya yeye kumwambia Mungu asante. Bwana sifiwe. Iko nguvu katika shukurani ama hakuna? Baada ya yeye kuambia Mungu nini? Asante. Huenda hujaona maombi ambayo imejibiwa kwa sababu hujaambia Mungu asante. Hujaambia Mungu, ai Mungu, hii kweli ndio yenye ilijibiwa. Asante kwanza kwa hii. Na kushukuru kwanza kwa hii. Hii yenye iko kwanza saa hii. Ninakushukuru. Ndiposa mengine yafuate. Wacha Mungu atusaidie. Mwaka huu tushukuru katika kila hali, kwa staili yoyote itakuja. Wacha shukurani iwe ni fimbo yako. Shukurani iwe ni fimbo ya kupiga hali ambayo iko kwa sasa. Bwana sifiwe. Unajua hata wakati mtu kwa mfano amekusudia anataka kuja kukupiga mangumi na akuje tu huko akutwange ngumi moja na useme haki jamani, asante, asante kwa hiyo ngumi, atakupiga tena ingine, ama atakupiga yale mangumi ambayo alikuwa amekusudia kukupiga, anakuwekelea tu ngumi bu na aki jamani, jirani yangu, asante, asante, unisamee, asante tena akurudishie ingine pu, aki asante. Atakupiga kweli ile mangumi yenye alikuwa amesema leo ninataka kwenda kumunyeshea mvua ya mangumi, atanyesha kweli? Ama ni ngumu, ama wataona we una nguvu. Mtu amesema tu Bwana. Ama wataona wewe una nguvu. Ama wakati amekuja, unajua amekuja ugoni, we kimbia kwa nyumba, funga mlango. We kimbia, funga mlango na umwambie mimi nakushukuru tu kwa yale yote, hata tu kwa dirisha. Toa mdomo kwa dirisha. Haki mimi, haki wewe, mimi sitaki maneno mingi.
Dirisha. Kuna kitu itapungua kwako? Eh? Brother Luku Evans anasema iko kitu itapungua bwana. Ati iko kitu itapungua. Ai! Itakuwaje jamani? Mtu tu amekuweka boom, asante boom, asante boom, apige mpaka achoke. Kuna kitu itapungua kweli kwako? Sister Evelyn amesema kutakuwa na kitu, tusidanganyane. Hiyo maumivu Mungu atasababisha hutaumia. In fact, wakati utafanya hivyo ni mikono yake itakuwa uchungu, mikono itamuuma, itamuuma mpaka ataenda kwa hospitali na we utakuwa tu sawa. Amen. Unajua kuna vitu vingine jamani, nyinyi watu, kuna vitu vingine tu, yaani kuna tu vitu katika maisha yako. Kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda kwa redio akasema hati mambo ya Mungu, hati yaani kukuwa Mkristo ni sawa na kukuwa mwenda wazimu, ati ni sawa na kukuwa mwenda, unafanya vitu visivyo vya kawaida, vile vitu ambavyo imeshinda wengi, yaani unafanya mambo kwa imani. Na akasema ati ukitaka kuweka imani yako kwa matendo, lazima ufanye vitu kama mwenda wazimu. Ufanye yaani ile vitu yenye hata mtu akiimagine atasema huyu ni mwenda ama mlevi. Sasa kuna hali zingine zitakuja katika maisha yako. Kwa hakika ukiambia tu mtu hati mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya hii hali, hataona na huyu yaani ako aje huyu. Sasa watoto wa CBC wanasema huyu hakunyonya hii, yaani kwa hii tu hali anashukuru, yaani hiyo hali yenye itakuweka katika viwango ya kutonyonya, hiyo ile hali yenye itakuweka yaani katika ile hali ya mpaka mtu anakasirika kwa niaba yako, hiyo ile hali yenye wakati umehepa shetani, wakati umemtoroka, wakati wewe umebaki kwa njia za Mungu, hujamkosea Mungu, na mwanadamu ama shetani abaki kama amefura hivi, yaani hali yenye kila mtu haki jamani, ingekuwa ni ingekuwa mimi wokovu ningeweka chini nimalizane kwanza naye, nimalizane kwanza na yeye. Na mara mingi nimehubiri hapa nikisema wokovu si kilemba, ni kilemba tu utatoa uweke hapo, uende kwanza umalizane, ukirudi utapata kilemba chako. Lakini Mungu si hiyo, Mungu sio hiyo kitambaa. Haki utapata alienda hata kwa Amerika, sijui utampata wapi. Shukurani, moyo wako kububujike na shukurani katika hali yenye iko, maana anasema tumshukuru katika kila hali. Mshukuru tu Mungu. Haki leo nataka kukupea kulu, ambia tu shukuru tu Mungu kwa hiyo hali. Hii wiki we kuja tu hapa, ambia tu Mungu, nimekuja tu Mungu kusema tu asante kwa ajili ya hii hali, maana hata nikipigana sitaweza, hata nikienda wapi sitaweza. Nataka kukushukuru tu, kusema asante.
Wacha tu Mungu ikue vile itakuwa, lakini mimi nakushukuru. Kama Mungu hata kufungua macho uone maombi yako yenye alijibu. Kama utaona ikitendeka sasa ishara kabisa ikionekana hivi wazi. Bwana asifiwe. Hayo ndio mojawapo ya matokeo ya shukurani. Unashukuru kwa kibaya, anatenda mema. Unashukuru kwa ndogo, anaongeza. Unashukuru katika hali duni, anaboresha hali. Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving. Shukurani. Shukurani. Asante. Bwana asifiwe. Umeombea huduma kwa muda mrefu. Je, ushawahi hata kwenda tu kuambia tu? Hiyo ndio sababu leo nilianza kwa kushukuru mchungaji kwa ajili ya kunilea nikawa jinsi nilivyo leo hii. Baba asante. Maana ushawahi enda hata tu uamke tu kwako useme tu haki leo nataka tu kwenda kutembelea tu mchungaji, nimwambie tu baba asante kwa kunilea katika wokovu. Maana mwaka ulipoanza na ndio imeisha, ingine imeanza, sijaanguka katika wokovu, sijaanguka katika wokovu. Shukurani. Acha niwachekeshe. Hii wiki yote nimekuwa tu kwa shukurani. Friday asubuhi huwa nalala huko kwetu. Friday asubuhi nikakuja nikapata mume wangu. Si nilijua last year sijakujanga kwa kesha sababu kulikuwa na road block. Kesha kwangu hapa hapana. Lakini juzi Friday nikatoka huko nikakuja nikaambia, Baba Noe, habari asubuhi mmelala aje? Haki mimi nataka kukushukuru kwa ajili ya last year. Umekuwa mzuri, lakini sasa jioni nitaendako kwa kesha kushukuru Mungu. Akaniambia haya, saa 2 nilikuwa hapa. Saa 2 nilikuwa shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia kile kimenibariki kwanza. Asante kwa sababu last year umekuwa mzuri. Tangu hii mwaka ianze nilikuwa najipanga kukushukuru. Hii maneno ikatokea. Sasa nimekumbuka leo, wacha nikuje nikwambie asante. Umekuwa mzuri last year, tumeishi kwa amani, lakini jioni leo nitaendako kwa kesha. Haya, si nilipata answer. Shukurani
Bila kung'ang'ana.
Bila kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Bila kung'ang'ana hivyo tu, tena kijokes tu hivyo. Unajua bado nafikiriana, bado natafakari. Wakati tulikuwa kwa 30 days of prayer, baba aliniambia ati niliwe pia kujako leo ulale kanisa. Nikasema jamani baba, we are in 30 days prayers. Tukimaliza, sijui kama baba unakumbuka. We are in 30 days prayer. When we finish these prayers, the doors will be wide. Tena nilimwambia hivyo, the doors will be wide. I will be sleeping here. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alijibu. Kumbe Mungu alijibu. Aliona tamanio. Sasa nikapitia tu, jamani yake Mungu. God is good. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu. Ambia Mungu asante. Hata kwa ile magumu yenye unaona hii iwezekani. Shukuru Mungu katika hiyo hali. Hata kama kuna mtu unaona kuna kitu unataka kwake na ni mgumu, enda mwambie asante. Hebu mwambie asante. Hebu mwambie lakini nimetakanga hii kwako na kushukuru kwanza, kwa sababu kama Vizuri. Sasa mimi nashukuru tu nikatalia, sasa unipee hii mwaka. Bwana sifiwe. Unipee hii sasa mimi naona ukinipea hii mwaka, saa hii niko sasa ready. Niko ready. Ni Mungu kabisa nikuzungumzia ukunipea last year. Aki nakwambia atakutolea tena exceedingly. Exceedingly. Amen and abundantly. Shukurani. Yaani kurudi tu kusema asante. Kushukuru tu. Shukuru Mungu. Enda mbele za Bwana, ambia Mungu asante. Maana ninajua Mungu, hivi ambacho nilihitaji kutoka kwako last year hukunipea kwa sababu ulikuwa ulijua sikuwa tayari kukipokea. Lakini sasa Mungu, nimeamua kupeana maisha yangu kwako. I'm ready now, do it for me. Bwana sifiwe. Hukunipea gari sababu last year ulijua nilikuwa bado niko na utoto utoto na ujinga, ningemwagia watu maji kwa barabara, kiburi ilikuwa bado iko. Asante kwa maana ulinisaidia, hukutaka nitendee watu dhambi. Lakini mwaka huu Mungu, nimekomaa sasa, niko tayari, tenda Mungu, tenda uone.
I'm ready.
Asante maana uliniepusha na dhambi last year. Sasa hii mwaka do it. Jamani, shukurani, kumshukuru Mungu. Nimekuja kukutia tu moyo, shukuru Mungu. Achilia shukurani, wacha chemchemi ya shukurani itoke katika moyo wako. Wacha chemchemi ya shukurani itoke ndani ya moyo wako. Wacha shukurani imiminike kila mahali, kila wakati. Katika ile hali ambayo imeshinda watu kushukuru, wewe shukuru. Katika ile changamoto ambayo unaona hii nayo itanimaliza, wewe shukuru. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu ataona kitu ndani mwako. Maana anasema usipokuwa mwaminifu kwa madogo, atakuaminije kwa makubwa? Kwa hiyo kidogo mwambie asante. Kwa hiyo hali tatanishi, mwambie asante. Hata kama ni magumu, hata kama ni mazito, enda mbele za Bwana, ambie Mungu, Mungu ninataka kukushukuru maana my answered prayer imeanzia kwa gia hii. Mimi nakushukuru kwa maana imeanza hivi. Hata kama hali hiyo ni mbaya namna gani, ambia Mungu asante kwa maana umetaka ianze hivi. Bwana sifiwe. Na utaona jambo jipya, utaona jambo jipya litatoka, utaona kitu kipya kitazalika, utaona maono mapya, utaona nguvu mpya, utaona ujasiri, utaona imani yako inakuwa imara. Sababu wakati unashukuru Mungu katika hiyo hali yenye unaona kwa hakika hii, utabuild confidence. Bwana sifiwe. Utabuild that confidence. Utakuwa na ujasiri, utakuwa na uhakika. Mungu asante, asante na kushukuru, sababu ni hii ninahitaji, na kwa sababu umetaka nijifunze kwanza kutoka katika haya, ninakushukuru kwa ajili ya haya, na kushukuru kwa ajili ya kunipitiza katika hili darasa. Thank you for your teaching. Umetaka tu nijifunze ndiposa uniweke katika maombi yangu ambayo imejibiwa. Bwana sifiwe. Sikuwe miongoni ya wale Mwao ambao wanasema ya kuwa wamechoka. Nilikuwa na tafakari hii na nikawa ninafikiria hii mwaka kulingana na haya maono ni mwaka ya wale ambao wamekaa kwa laini muda mrefu. Ni mwaka ya wale ambao wamekaa wameomba muda mrefu. God has remembered them. Mungu amekumbuka wale ambao wamekaa kwa muda mrefu. Hiyo ndio hii team. Wale ambao wamekaa weponi, wameomba, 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 wakachoka, wakatoa, wakachoka, wakafanya nini, lakini bado walibaki. Kwa hivyo kama unapanga kwenda, hey, unatoroka muujiza yako. Bwana sifiwe. Mimi niliambia Mungu, mimi nimeona kwa muda mrefu nimekuambianga Mungu ya kuwa tunataka nioneko ishara zako. Nataka nioneko that you are a mighty God. Wakati tulimaliza maombi ya 30 days, kuna mtu alinikwaza. Aliniambia ati kuna kitu fulani alitaka. Sasa akaniambia, nikamwambia sina. Akaniambia unatuambianga ya kuwa we serve a mighty God. Huyo mighty God wako angekupea hii yenye ninataka. Hivyo peupe kwa macho. Nilienda niliambia Mungu, Mungu, is it true that you are not mighty
Or you are mighty.
or you are mighty? I want to know from you. Na niliambia Mungu, I'm not going to pray any prayer. I want to see that you are mighty or not. Mungu alinionyesha. Lakini sasa tena nikarudi nikasema, Mungu, umenionyesha that you are mighty in a hard way. Nilirudi tena nikalia. Nikamwambia Mungu, wewe umenifundisha that you are mighty in a hard way. Hata niliambia baba, Mungu amenifundisha that he is mighty in a hard way. Amenifundisha in a hard way. Kwa sababu nikiimagine tu mtoto alikuwa amekaa, dereva, konda, mtoto au watatu hapa plus na wengine basi kienda mbele. Huyu driver anakufa, conductor anakufa, huyu anakufa, mtoto yangu amekaa katikati akufi, na huyu anakufa. Hawa wa nyuma wote watatu wanakufa, na hawa pia wawili wanakufa. Nikiimagine hiyo kitu, nikakumbuka nilikuwa naambia Mama Pamela, wana wa Israeli walikuwa wanaambia Mungu ati Mungu, tunataka nyama, tunataka nyama. Tuliwacha nyama huko wapi? Huko Misri. Mungu akawaambia aje, ninataka kuwapea nyama mukule mpaka iwatoke. Niliona ikinitoka kwa mapua. Nilisema Mungu, hii naye ni nyama imenitoka kwa mapua, lakini kile unisaidie hii nyama isiniue na isiniondoe kwa njia zako. Maana ukisoma, si ndio kitabu tunasoma sasa, the book of Exodus, walikula nyama na hiyo nyama iliwaua. Walikufa ama walikufa? Walikufa. Niliambia Mungu, hii naye umenionyesha ishara imenitoka kwa mapua. Imenitoka kwa indeed Mungu, ujinga yenye nilikuwa nakuuliza you are mighty or not. Haki nakwambia na mimi ni mjinga na niliulizanga Mungu nini kweli? But God is good. Tunamshukuru. Tunamshukuru. Nilisikia uchungu that day.
Ndio siku yenye tulikuwa tunamaliza tu hiyo 30 days prayer, hiyo Sunday tu yenye tulimalizia hiyo, ndio hiyo swali inanikujia. But God is good. Tunashukuru Mungu. Kuna mambo mengine wacha tupate ituchochee, itusukume kwa Mungu zaidi na nguvu. Bwana asifiwe. Itusukume kwa Mungu zaidi. Hali itusababishe, itusukume kwa Mungu zaidi. Tuulizane na Mungu kama Gideoni, ya kuwa Mungu hapana, kama ni wewe nataka unifanyie hivi, na Mungu anafanya. Na tena nageuka, Mungu kama ni wewe, mimi nataka nipate unyevu unyevu kwa ngozi, kando kusikuwe na unyevu, na Mungu anafanya. Na tena nageuka, sasa kama ni wewe kabisa, nataka kujua kabisa Mungu ni wewe ama Bwana sisi vile unaulizanga ni wewe ama hapana. Sasa mimi nataka unyevu unyevu kando kando kwa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hali kama hizo isitutoe kwa Mungu. Wacha maswali mengine isitutoe kwa Mungu, itusukume kwa Mungu. Na wakati inatusukuma kwa Mungu, twende tushukuru Mungu. Mimi nakumbuka niliambia Mungu hiyo siku, Mungu, 30 days yote nimetembea na kushukuru kwa sababu hauko maiti. Sababu ungekuwa maiti ungenipea kile ambacho huyu mtu alitaka. Mimi nakushukuru sababu wewe hauko maiti. But God is mighty. Alijidhihirisha. Tushukuru Mungu. Tuambie Mungu asante. Hata kama hali hiyo imekufinya zaidi, mwambie tu asante. Kuna nguvu katika shukurani. Kuna upenyo katika shukurani. Bwana asifiwe. Kuna ukomavu katika shukurani. Katika hali ya kushukuru kuna ukomavu itakuwa ndani mwako. Tutoke katika ile hali ya kulia na kulalamika. Unapotoka kwako wacha niende leo tu Mungu, leo tu Mungu, Mungu. Tokako hata siku nyingine, haki leo mimi naenda tu Mungu. Wamenipiga mangumi usiku yote, Mungu mimi leo naenda kukushukuru. Mimi leo nataka kwenda tu kusema tu asante kwa ajili sisi tunasemanga kwa Kiteso ibulu. Yaani ukipigwa hiyo alama yenye inabaki kama imefura, ukishika hivi hiyo. Leo nataka kwenda kukuambia asante. Tushukuru Mungu. Chukua nafasi hii, ambia Mungu asante maana ulijibu maombi yangu. Asante maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Utaona Mungu akishuka na kukutenda mema. Utaona Mungu akishuka na kuja kubadilisha hali. Utaona Mungu akisababisha ushuhuda katika maisha yako. Utaona Mungu akishuka na kukutoa katika hiyo hali na kuondoa hiyo hali yenye iko na kureplace na hali ingine ambayo unataka. There is replacement in thanksgiving. There is replacement. Maana tukiangalia katika hali ya chakula kuwa chache, kuwa kidogo, watu ni wengi. Wakati walishukuru, Mungu alireplace hiyo hali na wingi. Wakati kulikuwa kunatokea na uvundo, Mungu alireplace hiyo hali na uzima na uhai na furaha. Wacha tupeane Mungu shukurani zetu. Wacha tupeane Mungu nafasi katika maisha yetu. Wacha dhabihu ya kwanza ambayo unaanza mtolea Mungu itoke ndani ya moyo, dhabihu wa shukurani. Hii ya kubeba ikuwe tu ni ile saini ya macho ya kawaida, lakini itoke ndani. Mungu atajitukuza, Mungu atasimama, Mungu atatutetea, Mungu atatuonekania. Tutaona Mungu katika hali ambayo hatutaamini. Tutaona Mungu katika hali ambayo itashinda mwanadamu kueleza. Tutaona Mungu katika hali ya uwepesi, katika shukurani. Leta dhabihu yako, ambia Mungu, hii dhabihu mara hii sitoi hati kwa sababu ninataka hii. Hii nimeleta Mungu mbele zako kwa sababu ya kukushukuru. Hii nimeleta mbele zako kwa sababu ya kusema asante. Umenitendea hii, nimekuja kusema asante. Na hiyo imetushinda. Wakati unahitaji tunaomba, na Mungu anapotupea tunashindwa to come back. Tunashindwa kurudi na kumwambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kumaliza, there is sealing of a covenant in thanksgiving. Sealing of a covenant in thanksgiving. Wacha tuangalie katika kitabu cha Mark 14. Mark 14 tunasoma 22. Biblia inasema hivi: while they were eating, Jesus took a piece of bread, gave a prayer of thanks, broke it and gave it to his disciples. "Take it," he said, "this is my body." Then he took a cup, gave thanks to God, and handed it to them, and they all drank from it. Jesus said, "This is my blood which is poured out for many, my blood which seals God's covenant." Shukurani. Yeye alishukuru kwanza Mungu. Alimshukuru Mungu. Alichukua mkate akauvunja, the Lord's table. Akauvunja na akashukuru. Biblia inasema alimshukuru Mungu licha ya yale ambayo tayari alikuwa anajua. Yeye alimshukuru Mungu. Aliambia Mungu asante. Licha ya kuwa alikuwa na ufunuo ya kuwa anaenda kushikwa Kuteswa na kusulubiwa. Yeye alishukuru, aliinua na akaambia Mungu asante kwa ajili ya mwili wake. Akachukua kikombe na akashukuru Mungu kwa ajili ya damu yake. Kumaanisha Mungu anatufundisha nini? Yesu anatufundisha nini? Anatufundisha ya kuwa licha ya kuwa hali hiyo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu na ni mzito, we have no option, lazima tumshukuru. Na katika hali ya kushukuru, tunapomshukuru katika hali hiyo, anafanya njia mbeleni, anaweka matokeo mbeleni, matokeo ya shukurani anaweka mbele ya hilo jambo. Kwa hivyo mchana wa leo, pata nafasi yako na Mungu, pata nafasi ya kumshukuru Mungu. Hasa sana ninataka kwa njia yako mwenyewe, pata nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya sauti yake, kwa ajili ya 2026. Pata nafasi yako kwa njia yako wewe mwenyewe. Kama Mungu atakuelekeza leta dhabihu, kuja umshukuru, kuja umwambie asante, na utaona matokeo katika maisha yako. Utaona jambo likitendeka. Tutoke katika maombi ya kuripoti. Mhubiri mmoja akawa na ubiri ya kuwa sisi Wakristo wa leo tunaomba maombi ya kuripoti. Mungu ona vile alinifanyia. Mungu ona vile sijalifanya nini. Mungu ona, Mungu ona. Wacha tufanye mioyo zetu maombi inayotoka ndani mwetu. Wakolosai ametufundisha, amesema tuwe na uvumilivu katika maombi yetu, na wakati tunaomba tuombe kwa moyo wa shukurani, na wakati tunahitaji kutoka kwake tumshukuru, na wakati tunataka kwenda mahali kutoka katika hali tuliyomo tumshukuru kwanza. Katika vumilia, vumilia kwanza katika hiyo hali. Na utavumilia kwa njia gani? Utavumilia kwa kumshukuru kwanza, kumwambia asante kwa ajili ya hii imefanyika, na kushukuru. Ndiposa sasa aweze kufanya replacement ya hiyo hali. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mzuri, na Mungu wetu anaweza, na Mungu wetu anatenda. Muujiza wako uko tu mahali hapa. Muujiza wako, hali hiyo inayokusumbua iko ndani ya shukurani, iko ndani ya haya madhabahu. Usimtoroke Mungu, usitoroke baraka zako, usitoroke muujiza. Biblia inasema wacha ishara na miujiza ikufate wewe. Tusiwe watu wa kufata miujiza, tutafata mpaka tuchoke kabla hatujafikia. But when we allow signs and wonders to follow us, itatusaidia, itatutia moyo, itatuinua katika udhaifu wetu. Wakolosai anasema vumilia, uvumilie ukiomba.
Na katika shukurani. Vumilia katika hali ya kuomba na hali ya shukurani. Kwa nini alisema tuvumilie? Kwa sababu alijua katika hiyo hali ya maombi, katika safari ya wokovu, katika safari ya maisha kuna magumu, kuna yale ambayo unaweza tamani ikatendeke wakati huo, yakaja yakachelewa. Ndiposa anasema tuvumilie na katika hali ya kushukuru. Mungu atusaidie. Wakati unamshukuru atatenda mambo makubwa.